Mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya mahojiano ambapo wageni wamefika studioni. Tutaanza nayo kwa sababu wengi wamekuwa wakiuliza ulienda wapi. Richard Shedu ambaye amekuwa kocha, mchezaji, hakuna kitu ambacho hujakifanya katika soka. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Umekuwa wapi miaka yote?
Actually kwa hii miaka 3 tambo nilipofanyiwa operation yangu ya mwisho 2015, sinaona miaka 3 actually 2014. So nimeconcentrate, mliona football ni passion yangu na pia ni opportunity yangu ya kurudisha yani shukrani kwa community yangu, because mimi ni mzaliwa na mkaaji wa Majengo.
Naam.
Sinaona, na maisha ya pale ni magumu. Watu wengi katika wakati wangu kulikuwa na wachezaji hata wazuri kuliko mimi, lakini hawakuendelea kimpira kwa sababu ya yale mambo ya pale, wakajiingiza katika mihadarati, wakaingia mambo ya uwizi, wakaingia mambo ya nini, so mambo yao wakaisha because kulikuwa hakuna watu wa kuwaelekeza. Na unaona hizo ni mahali ambazo kuna shida nyingi. Sasa mimi nikaona ile experience yangu niko nayo, knowledge yote ile niko nayo, afadhali nifanye kitu because sasa siwezi kufanya active coaching, nifanye kitu kwa vijana ili waweze kupata development, wapate mwelekeo, wasijiingize kwa hayo mambo.
Naam.
Sasa hiyo ndio ikanifanya mimi nikawa nashiriki, nikawa ndio mwenye anzilishi wa hii team ambayo ni founder na technical director wa Star Soccer Academy.
Namna kwa wale ambao labda wanakutazama kwa mara ya kwanza, tukumbushe wewe ni nani, ulichezea klabu gani, ulichezea timu gani na wakati gani?
Naam. Actually mimi nilianza maana pale pale Pumwani Majengo ndio nilianzia. So kulikuwa na timu yetu ya mtaani inaitwa City Strikers. Hapo ndio nilianzia nikiwa skuli. Lakini sikukaa muda mrefu sana. Watu wa Reunion wakaniona. So nikiwa kama form 4 hivi already nilikuwa nishaanza kucheza timu ya Premier League. Siku hizo ilikuwa ni Super League. So nikawa nimejoin Reunion pale. Sikukaa pia muda mrefu sana nikaitwa timu ya taifa 1979 tukianza kujiprepare kucheza na Egypt. Sinaona, and then sasa kuanzia hapo nikawako kama miaka 4. Sinaona, lakini kwa bahati mbaya nikaja nikapata injury. So football career yangu iliisha mapema sana. So nikaanza coaching pia katika early stage nikiwa bado mdogo sana. Sinaona, lakini kwa vile nilikuwa napenda mpira nikaamua tu acha niwe coach. Nikaanza coach pia timu za mtaani. So jina langu kubwa sana nilipata katika coaching kuliko kimpira. Despite hiyo miaka kidogo nilicheza mpira, nimekuwa top scorer katika Reunion, nimekuwa top scorer katika KTM na national team. Sikupata michezo mingi manake kulikuwa na wababe wale watu, hata mimi mwenyewe nikiingia nilikuwa mdogo, nilikuwa na waamini kina Peter Lukoe, kina Tom Olaba, jambo tulikuwa tuna opposition na wao, lakini sisi ndio tulikuwa ni group ya change ya timu ya taifa. Because wale wazee ndio kwa wale wanatoka, sasa group yetu ya kina Mulamba, kina Sihul, ya kina Ayoi, sasa sisi ndio tuliingia miaka hiyo kuanzia 1979 kuendelea. Naam.
Naam, utakuwa ukitueleza mengi zaidi kwa sababu nasikia historia hiyo ikiwa tamu sana hata kwa wasiopenda soka wanafurahia.
Naam. Nashukuru. Naam.
Lakini kwanza tuwajue uliokuja nao ni kina nani. Tuanze kwako, wewe ni nani? Ako na mic yule.
Mimi ni Idrisa Ndikumana.
Eh?
Idrisa Ndikumana kama vile coach wa Star Soccer.
Naam.
But mimi ni Mburundi, nimetokea Burundi, nimekuja nicheze hapa Kenya. Makati nimefikia Gor Mahia, tunaenda cheza game fulani katuni, ilikuwa tournament ya governor. Tumecheza huko, nikacheza game mbili, semi final na final. Semi final tukawin 5-1, final tukafungwa kwa mapenalti. Mbo sikupata chance sababu Gor Mahia kulikuwa ma professional wengi. Sasa mimi walikuwa sema watanisign. Hiyo mambo ya mapepa zangu kuchelewa kuja Burundi, wakafika sign Waganda wengine pale yangu. Ndio maana sikupata chance ya kuendelea na Gor. Nilikuwa naenda nyolewa fasi moja hivi California, ndio kwa coach pia naye ananyolewaga. Kinyozi moja inaitwa kama Awilo 5 Stars, anaijua coach. Akanipata pale akasema, kijana nilikuwa kutafuta hata utaweza kunisaidia kwa watu hii, sababu unaona niko na majukumu mingi tena unaona. Nikasema coach, hivi sijakuwa na timu sahihi, acha nikusaidie. Ndio hivyo tukaanza ngangana na coach. Ilikuwa 2015 kuanzia 2015 mpaka sasa hii nishabeba cup tatu. Niko na under 13 na hii ni under 15.
Naam, tutarudi kwako utueleze nini ambacho kilikuvutia katika kushiriki ama kutaka kushiriki michezo humo nchini, lakini tuanze nani ama nani? Ni sawa, tueleze wewe ni nani na nini ambacho kimekuvutia katika soka.
Kwa majina naitwa Saidi Musa Kaoneka. Nilijoin Star Soccer in the year 2013. Vile niliingia Star Soccer nilifundishwa vitu nyingi, discipline ikiwa miongoni yao.
Na nimevutiwa sana na vile tunaendelea kama team, na mimi ndo captain wa under 15.
Una miaka mingapi?
14.
14. Shukran sana. Tuje kwako utueleze ni nani na uweke kidogo mikrofoni juu.
Kwa majina naitwa Ramadhan Said Mohamed na nilianza Star Soccer 2013 mpaka sasa niko hapa.
Ni kitu ambacho ulikuwa unapenda kukifanya au nini ambacho kilikuvutia katika soka?
Ni passion yangu.
Ni passion yako. Mrembo. Wewe peke yake ndio mrembo hapa, lakini nitakuunga pale unipewe jezi pia hata mimi nicheze. Tueleze wewe ni nani?
Mi naitwa Janine Wanjiru Njoroge. Nimeanzia hii team 2013. Nimekuwa on and off juu ya shule, lakini kwa wakati huu nimekuwa nao sana mazoezi. Najua si rahisi kuona msichana hapa mbele ana train na wavulana, lakini ile passion na determination ndio imenifanya nikafika hapa siku ya leo.
Naam. Mbona soka? Mbona futboli?
Kuna tuseme katika maisha hutakuwa ati perfect kwa vitu zote, lakini kuna ile kitu itakuvutia sana. Mi kitu ilinivutia sana kwa soka, vile nilikuwa nikiangalia game za majuu na Cristiano vile anacheza, sasa ilinitia moyo sana, nikasema naona hapa Kenya si wanawake wengi wako na hiyo passion. Wengine wanafikiria kupika, kuosha vyombo, acha mimi nijaribu kitu kipya ambao mwanamke mwingine hawezi fanya.
Na unafurahia nafasi hii ambayo umeipata kufanya hivyo?
Tena sana
Na unataka kujiunga na timu ya taifa ya kina dada?
kabisa, ikiwapo chance ndawajoin kabisa.
Hapo ndio unalenga eh? Tumsikie mwenzako. Jina lako ni nani?
Mi naitwa Mohamed Mosha, Assistant Captain Star Soccer Academy.
Hey, pongezi eh? Pongezi sana. Nini ambacho kama vijana nyinyi wenyewe mlipoona kuna hii nafasi ambayo imetolewa ya kutaka kushiriki katika soka, nini ambacho mnaona kimebadilika katika maisha yenu hasa kutoka mahali ambapo mmetoka?
Unajua kabla Coach Shedu aform Star Soccer, tulikuwa na timu hizi za mtaani mtaani. Sasa hivi hivi tulikuwa tumeform ile yetu ya mtaani inaitwa Desert Warriors. Ikafika mahali Coach Shedu akakuja akatoa selection ya kujenga Star Soccer Academy. Sasa sote tukajoin, tukakuwa karibu players karibu 60. Sasa tukang'ang'ana, tukang'ang'ana, sasa tumebaki players karibu 30. So,
Kuna mechi kubwa ambayo mmeshiriki na ilikuwa vipi?
tumecheza, tulienda Tanzania tukacheza tournament na tukatolewa semifinal.
Pongezi sana. Labda nirudi kwako kwa sababu nilisema nitakuja kwako Idris. Nini ambacho kilikuvutia kutoka Burundi ukasema kwamba mimi nataka kushiriki mechi za Kenya nchini Kenya? Nini ambacho kilikuvutia?
Kitu ya kwanza football toka utotoni. Yaani niliingia tu sasa mimi ima klasi ndogo ndogo za chini nishaanza academy. Ilianza na mimi pia nilikuwa mtu academy kama wa vijana. Sasa nikakuia mwa academy hapo ni DRC Congo Goma. Nikakuia mwa academy. Hadi hiyo academy tulianza kama wa vijana wadogo, tukapanda hadi tukakuwa na 20 years hivi. Hapana 20, 18 years tukaingia league. League ya kwanza nikatoka goalkeeper chipukizi bora. Ikanipatia tena moyo, ndio nikaongeza bidii. Mwaka wa pili nikapata connection ya kwenda Sudani kwa timu moja inaitwa Juban Club. Nikafika huko sasa kwa hiyo makati kwa 2012 hapo palikuwa mashida, mavita, manini, nikarudi. Nikafika tu Goma sababu bro wangu naye alikuwa anacheza hapo Burundi. Akaniambia, kaka kuja huku Burundi nasikia ushakuwa sawa. Nikaenda Burundi nikafika mara moja Lydia Ludic Burundi Academy. Sasa hapo nilikuwa ningali mtoi kabisa. Ukiniona niko mtoi. Lakini sasa coach wa hiyo timu hakukuwa anani mind sana, alikuwa ananitia tu pale kama vile goalkeeper watatu mwenye yani nothing tu yeye iko. Ikafika makati moja tuka qualify tunaenda Confederation Cup. Tunaenda cheza na ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Kufika huko mimi sikukuwa program ya kwenda. Before tuende, goalkeeper wetu wa kwanza akapata connection ya kwenda Lupopo. Hapo ni Lubumbashi. Akaenda, tukabaki magolkipa wawili, mimi na ule mzoefu kabisa. Makati mibaki na huyo, ikabidi niende tu nilikuwa kama wa kukaa tu pale kwa bench. Na mimi najua tu na mimi naenda tu sababu sitacheza. Naenda tu nafika huko, game ingine inaanza 5 minutes. Sasa kama goalkeeper wetu alirudi nyuma hivi, hii ankle kwa shimpo.
Ikavunjika. Kocha akatoka jasho. Huyu hataweza. Mwambie yule goalkeeper ajitahidi. Hataweza hata kusimama. Hawezi hata kusimama. Makapteni wote wanakuwa wananipiga, unaweza, wanaanza sasa nipatie sa morale hapo. Unaweza, unaweza Idrisa, uko goalkeeper mzuri, nini na nini. Coach jasho, coach aliamini hata kidogo. Jasho namkatika. Tunaingia kwa game. Mimi si mimi na yeye, mimi sijui, mimi si bana naona siwezi. Mimi ball nakuja, nagusa inatoka nje. Inakuja na, sina mambo mengi. Yaani ni kugusa inatoka nje.
Naam.
Huko wakatupiga 1-0. Tukarudi kwetu, wakasema sasa huyu alifaa vizuri. Haina haja kumtilia nini, tumtie tena. Juu mzungu, juu chairman wa hiyo timu alikuwa mzungu, ni Mfrance.
Naam.
Mtu wa France. Sasa wale wazungu ni watu wenye wanakuwa nakumbuka vitu vizuri. Yeye sasa mwenyewe sasa akanisupport huyo mzungu chairman, akasema huyu huyu bado anacheza hii game.
Naam.
Na acheza tukapiga 2-0. Tukasonga mbele. Tukapatana na DCMP ya DRC Congo, Motema Pembe. Kwao wakatupiga 1-0. Fika kwetu tena nikawapiga 2-0. Tukasonga mbele, tukapatana na timu moja ya Rwanda inaitwa Police.
Naam. Mm.
Police kwao tukawapiga 1-0. Kuja kwetu tukadraw. Tukaenda sasa Mali, Stade Mali.
Mm.
Mali kwao sasa wakasema, hii ni team strong, hii Stade Mali ni strong. Acha tuchezeshe goalkeeper. Kufika kule akafungwa 5. Kuja kwetu sasa wakaniweka Burundi.
Lakini baadaye ukaja ukajipata sasa
Tukafungwa 1-0 Burundi. Tukatoka.
Naam, ukakuja baadaye alafu ndio ukajiunga, ukakuja Kenya vipi?
Lakini sasa after hapo niko na bro wangu akakuja kucheza Sofapaka.
Mm.
Bro wangu mkubwa Fiston Abdurazaki anajulikana sana.
Mm.
Sasa amekuja, sasa kiwango alikuwa siona na kwa nayo ndio akaniconnect sasa kuja na mimi kujoin Stars.
Naam, ndio ukapata naye. Amesema pia alikuwa anapewa morali, morali, morali. Wewe mwenyewe umetueleza mahali ambapo ulikulia kulikuwa na changamoto nyingi, vijana kujihusisha na mihadarati na uhalifu. Je, mbona ukachagua vijana? Mbona ukachagua hawa kushiriki katika soka, ukaanzisha klabu? Ilikuwa na umuhimu gani kwako?
Maana ili hiyo chanzo, maana nilipoona hiyo chanzo iliponitokea mimi mwenyewe na wale marafiki yangu sana, nilipoona na walua, nilipokuwa coach na timu ya taifa, timu ya vijana, maana nimecoach hizo zote under 17, under 20, under 23 na pia national teams, no?
Mm. Mm.
Na ilikuwa sina wakati, na hizi ni pia clubs nimecoach kina KTM, kina KCC, kina Barclays, kina KCB, unaona Bandari, zote nimecoach. Sasa ikawa sina time ya mimi kuweza kurudi mtaani kufanya kitu, so hii imekuwa kama sababu injury yangu, so na ni kitu ambayo nilikuwa nishaweka kwenye roho, hao ni watoto wanataka usaidizi, maana kweli kuna hiyo talent.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ndio ilikanifanya nilipopata hii injury nikarudi kwa sababu ya mtaani, na mimi nina uhakika because hizo siku kidogo tumekuwa nazo, kama vile kocha amesema, tumepata hizo vikombe, na mimi nashukuru so far challenges kama zile tunasema ndio mingi, na mimi na believe vile kunaelekea mpaka sasa ni vizuri, because kidogo katika ama chairman wote wa football tangu nianze mpira nikimwenda ndio kidogo make very good effort kwa upande wa vijana na wanawake.
Mm. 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 Kwa hivyo mnaona kuna matumaini kwamba mambo yatabadilika katika soka nchini.
Matumaini makubwa sana yakiwa yanaendelea, lakini kunataka ushirikiano mkubwa wa federation na serikali, because kuona pesa ziko mpaka kwa CDF za sports za nini, lakini mipangilio ndio hakuna.
Mm. Mm.
Hizo pesa zote ziko, lakini wanafanyiwa nini hawa vijana wetu?
Naam.
Hakuna.
Mm.
Sinaona, kwa sababu hakuna mipangilio kamili kabambe ya kufanya hizi pesa zitoke kwa manufaa fulani na kuwe na mpangilio fulani. Baada ya miaka 4 tunataka tuone standard ya soka ya watoto chipukizi miaka fulani wamefikia stage fulani.
Naam, kwa sababu kuna wengi walikuwa wanauliza sasa ukiwa train hawa vijana watakwenda wapi? Soka yenyewe kulikuwa na ule uozo ambao ulikuwa umeingia katika sekta ya riadha humo nchini, lakini unayo matumaini kwamba watapata nafasi baadaye huko.
Soka. Yeah, kabisa. Actually mimi hiyo ndio challenge kubwa niko nayo, because unaona kama sasa washaanza kuwa kubwa.
Mhm.
Sasa hao ni watu wa 15 years, 16.
Naam.
Na sasa ndio wanafika pahali pagumu kabisa, because sasa wakiwachiwa ndio wanaweza ingia kwa hiyo michezo mibaya mibaya.
Mm, mm. Mm.
Unaona sasa ile ombi langu kubwa ni tupate usaidizi ili tuweze kuwa maintain waingie kwa ligi. Maana sina uwezo wa kuwatia timu kama hii kwa ligi. Maana itatakiwa transport nini, mambo mengi ambazo hizo fedha sina. Na wakiwa nitawacha ama nitavunjika moyo kwa wakati huu, then maisha yao despite hiyo miaka 4 nimekuwa nayo, nguvu yote itakuwa imepotea.
Naam. Naam, na nyinyi msimlet down coach. Unaona vile amejitolea, amewekeza kwenu.
Naam.
Na nyinyi baadaye pia muwekeze kwa wadogo wenu, sio?
Naam. Naam, sawa sawa.
Nani anataka kutuonyesha siri ya mwisho kabla tufunge?
Mmoja.
Dada, unajua wengi wanasema wasichana hakuna kitu wanajua, tuwaonyeshe kwamba tunajua.
At least
Hey. Ah, good. Ulikuwa unataka kutuonyesha pia tukifunga, eh? Mpe mwenzako atuonyeshe kile ambacho ametupangia tukifunga.
Twende, twende bibi, shapata hali.
Baby.
Ni sawa, fanyeni jambo.
Mpe mwenzako mwingine tena Rama kidogo, gusa na yeye.
Na nasema pia shukrani za dhati kwa kuwa nasi katika kipindi hiki.
Naam, naam.
Hassan Juma atakuwa nao wiki hii kwenye Zilizala Viwanjani kwa maelezo zaidi, kwa kauli zaidi mnaweza endelea tu. Usikose kutazama Zilizala Viwanjani juma hili ukiwa na Hassan Juma na kikosi kizima cha michezo. Watakuwa wakitueleza mengi zaidi kuhusu mipango ambayo inawekwa katika kuboresha soka humu nchini. Unajua wakati mwingi tunasahau riadha, tunasahau soka, tunasahau michezo mingine, lakini katika mashinani na vijijini kuna talanta. Tunatumai kwamba zitakuzwa hata zaidi. Shukrani sana mtazamaji kwa kuandamana nasi tangu tulipoanza matangazo haya mwendo wa saa 12. Nimekuwa wako Zubeida Koome kwa niaba ya wote wote ambao wamefanikisha matangazo haya tukiongozwa na Paul Nabiswa na mtayarishi wa kipindi Rebecca. Nasema shukrani za dhati. Mwelekezi amekuwa ni Raul na Joan. Nasema shukrani za dhati na wapiga picha wote, kila mmoja aliyeshiriki. Nasema shukrani za dhati. Uwe na wikendi njema. Jina langu ni Zubeida Koome, mtangazaji kwa lugha ya ishara amekuwa ni Meresha Owit. Nataka pia nidake kidogo nione kama na ujuzi.